Transformed the space outside the Kenya National Archives into a vibrant launch venue as it unveiled a new chapter under the Story Ni Yetu banner. The event brought together TV47, Radio 47, and the newest kid in the block, Cape Studios, marking a unified push to tell Kenyans' stories in a style and language that resonates with local audiences. Take a look.
Nikisema story unasema ni yetu, sawa? Nairobi, are you ready? Come on, Nairobi, are you ready? Nairobi, are you ready?
And ready the city was.
Story ni
yetu. Nairobians clearly demonstrated that they were ready to welcome the new face of Cape Media, which includes TV47, Radio 47, along with its newest addition, Cape Studios. Presenters, actors, and musicians under the three entities temporarily brought Nairobi CBD, especially the area surrounding the Kenya National Archives, to a standstill as they launched the new slogan, Story Ni Yetu, which is set to guide all content produced by the three content powerhouses.
Ikifika saa 7 kutakuwa na countdown pale vile. Yani at 59 tunaanza countdown pale vile na straight away inabadilika, tunakwenda katika the new look of TV47. History leo itakuwa ikiandikishwa katikati mwa jiji la Nairobi.
Manake hii story tunasema ni yetu. Hii story ni yetu ama si yetu? Hii story ni yetu ama si yetu?
The colors representing this new chapter are white, blue and red, all three of which were prominently displayed in the heart of the city.
Ambao mmevaa white. Rudi tena ulete wawili.
Young people flooded outside the National Archives, visibly excited and pleased with this new chapter that places them at the forefront.
Unaitwa Steve Omari?
Yeah.
Kutoka wapi? Njoo mbele usoni haya. Kutoka wapi bro?
Upande wa Coast.
Coast wapi mwanangu?
Magongo.
Watoka Chigongo, watoka Magongo mwisho, watoka Magongo Bokole, watoka Magongo Msufini, watoka Magongo Santana, watoka Magongo wapi?
Bokole.
Anatoka Bokole kule, Bokole kwa Wahuni.
Mtaa wa Wahuni ule.
Bokole kwa Wahuni. Wafanya nini Nairobi?
Mimi? Nimekuja juu ya dance. Unajua mimi na talent yangu hii.
Oh, kuja juu ya dance, talent yako mwana eh?
The kind of music they danced to at the venue was enough proof, with Kenyan-made songs filling the space, clearly reflecting the strong connection young people have with content that speaks their language and rhythm.
Tuko na show kali fulani ya majenzi inaitwa Two Bed Sitters and a Dream. Niliwaambia nimeishi kwa bedsitter huko Mwihoko, nilikuwa nalipa 5000. Caretaker naye ni nani amenikatia maji? Token zimeisha. Hii ni story ambayo mna need kuwatch. It's called Two Bedsitters and a Dream. We also have another one inaitwa Grannies Connecting.
Na kama tulivyosema, mpenzi mtazamaji, ni kwamba hii siku ni siku ya stori yetu, siku ambayo tunakuletea mapya, tunakuletea yote ambayo ulikuwa umetarajia. Lakini kwa hayo yote tuna Ann Odida ambaye yupo studioni akiyaweka paruanja. Manake story, manake story, makofi kwetu, twende nalo.
If someone then tells you that there is something today that has shaken the city more than the slogan Story Ni Yetu, then it is clear they were not in the city. Muthoni Brenda for TV47.